Salamu nyingi twawarushia vijana wote na wana
Hakika ule wakati uliokuwa unaosubiria kwa hamu sasa umetimu, na ni wakati wa kipindi Aushi, kipindi cha Zumari, ambapo kwa leo Zumari la pulizwa Samora Avenue hapa Dar es Salaam, ambapo hapa tunakutana na aliyewahi kuwa rais wa timu ya mpira wa miguu Simba Sports Club ya jijini Dar es Salaam. Hali kadhalika yeye aliwahi kuwa katibu mkuu wa chama cha soka Tanzania FAT. Alihudumu katika nafasi mbalimbali kijamii. Huyu alikuwa ni mbunge wa jimbo la Tabora mjini. Je, ni nani ninayekualika? Naitwa Jafari Mponda. Karibu tuwe sote tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wake.
na nchi yetu Tanzania twaitakia heri. Salamu.
Na ninayemleta kwako kwa wakati huu si mwingine bali ni Alhaj Ismail Aden Rage, ndiye ambaye ameweza kutuleta hapa katika makani yake, katika makazi yake Samora Avenue. Naam, furaha kubwa sana kukutana nawe leo.
Wallahi hata mimi nimepata bahati na kushukuru sana Sheikh Mponda.
Ndio, asante sana. Hongera kwa sababu kipupwe ambacho cha bahari tunachokipata hapa na mandhari ya maeneo yenyewe ya karibu na Ikulu, tunasikia sauti tu za kasuku hapa.
Ndio raha yake hiyo.
Ndio raha ya kuishi mjini.
Mjini hapa kwenda benki huhitaji gari, ofisi za serikali huhitaji gari, ukiwa na matatizo kwenda benki huhitaji gari.
Ndio.
Kuna wakati mwingine natembea mpaka Kariakoo kwa miguu pia.
Okay.
Huhitaji gari, sio lazima.
Hongera sana. Ni sunna ya Mtume nini hii? Maana Mtume alikuwa akiishi mjini bwana, na ukasema hapana, na mimi nakaa jirani na Ikulu kabisa.
Mashaallah. Shekhe, unatoka Tabora halafu ukakae Tandale sijui wapi huku, ukirudi Tabora unasema kutoka Dar es Salaam bwana. Hapa ndo Dar es Salaam nipo hapa.
Hongera sana kwa hakika.
Asante sana.
Okay, mtazamaji wa kipindi hiki Aushi cha Zumari angependa kufahamu historia yako. Tunafahamu ulikuwa rais mstaafu wa chama cha wa timu ya mpira wa miguu Simba. Hali kadhalika ulikuwa katibu mkuu wa timu hiyo hiyo ya Simba na ukawa katibu mkuu pia katika chama cha soka Tanzania FAT na nafasi nyingine nyingi kwa ujumla za ndani ya nchi na nje ya nchi kisoka. Huu ni wakati wa kumjua huyu Ismail Aden Rage ni nani, tupate historia yako kwanza.
Kwanza mimi ni mzaliwa wa Tabora, mtaa wa Ng'ambo Street, karibu ya Darajani. Pale nilizaliwa tarehe 3 Januari mwaka 1953, Alhamis saa 5:48.
Naam. Oho. Ndio. Sawa sawa, si haba, umekula chumvi bwana.
Wallahi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hakika. Ndio.
Kwa hiyo nimesoma shule ya msingi pale Tabora na Urambo, sekondari nimesoma pale. Na jambo la kwanza kwenye mpira nimeanza kuchezea timu ya mjini pale Tabora, ilikuwa inaitwa Young Boys, na natumai kuwa mabingwa wa Tabora.
Aha. Okay.
Na kitu najivunia wakati wa ujana wangu wa shuleni, mashindano ya kwanza ya secondary school yalifanyika Tabora mwaka 1971, ya kwanza kabisa nchini kwanza ilikuwa ni Tabora, na mimi nilikuwa captain wa Tabora Secondary Schools Combined Team.
Ya kwanza kabisa nchini. Aha. Okay.
Tulishinda.
Naam.
Mmoja wa mchezaji wangu mashuhuri sasa hivi ni balozi wetu Simba Chawene, yuko Uganda, Kenya pale.
Ala.
Alikuwa namba 9, kwa mfungaji mzuri sana, alikuwa Tabora Boys pale.
Sawa sawa. Aha. Naam. Na wewe ulikuwa unacheza namba ngapi bwana?
Mimi nilikuwa nacheza center half wakati ule, lakini mimi nacheza half back 4, half back 6.
Okay.
Na nikueleze ubaya wa kucheza namba 3 pamoja, nilipata tabu sana Simba nilipojiunga nao.
Nieleze bwana. Kwa nini?
Alikuwa kocha mmoja anaitwa Nabi Kamara kutoka Guinea.
Mwaka gani hiyo?
73, 74, 75.
Naam.
Ilikuwa 75. 74 tulikuwa na marehemu Paul Wesley Vaha. Kwa hiyo akaniambia, wewe kwa sababu una uwezo wa kucheza nafasi 3, naomba usikasirike, nitakuwa na kuweka reserve as my super substitute. Ndio alikuwa ananiita hivyo.
Super sub.
Kwa sababu marehemu Chogo alikuwa kidogo ana kifafa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine anaweza akaanguka ndani ya mchezo. Athumani Juma alikuwa mara nyingi ana matatizo ya enka ambaye alikuwa half back 4. Khalid nampenda sana mimi. Khalid alikuwa muungwana.
Ndio.
Anaweza akacheza akasema hafu ya pili Rage ingia na ucheze basi. Kwa hiyo hiyo ndio kitu naweza nikakumbuka vizuri sana.
Sasa. Okay.
Lakini bahati ya uongozi nimeanza tangu nikiwa shuleni.
Okay. Ndio.
Baada ya kutoka pale Tabora niliingia chuo kimoja, wakati ule vyuo viwili tu vya uhasibu Tanzania nzima, ilikuwa ni Business College Dar es Salaam na Shinyanga Commercial Institute Shinyanga.
Naam.
Ilikuwa ya wamishonari. Ilikuwa shule moja nzuri sana, shekhe wangu.
Ndio.
Asubuhi mnakunywa chai na mkate wa siagi, saa 4 mnakula kahawa na biskuti.
Lazima iwe shule nzuri hiyo.
Ilikuwa shule nzuri. Labda kwa sababu ilikuwa chuo.
Ndio.
Pale tukawavua ubingwa watu ambao walikuwa wanatikisha nchi nzima, Mwadui. Ndio ilikuwa timu kubwa Shinyanga
Kipindi hicho ilisumbua sana Mwadui.
sana. Kwa hiyo sisi Shaiko, mimi nikiwa kama captain tukachukua, na ndipo Simba waliponiona hapo. Kwa hiyo nilipotoka chuoni tu moja kwa moja nikaja Simba Sports Club mwaka 73 mwishoni.
Aha.
Baada ya kujiunga na Simba tu na mashindano makubwa ya kwanza, nayo ni bahati ndio yanaanzishwa, yalianza Novemba, Disemba 1973, mashindano ya Eastern Central African Club Championship CECAFA.
Naam. Ndio. Naam.
Simba tukawa mabingwa Sheikh,
Yakawa mashindano ya kwanza makubwa kushiriki wewe.
makubwa kushiriki.
Bila shaka huko umetupeleka mbali sana. Mimi bado natamani kuona mpira wa Chandimu ulioucheza hapa katikati kabla ya kufika Simba. Na mtazamaji wa kipindi hiki cha Zumari, tambua na fahamu ya kwamba Alhaji hapa Ismail Aden Rage si wale viongozi ambao wanawania tu nafasi za uongozi katika soka hali ya kuwa wao wenyewe hawajapita katika historia ya soka. Hapana, yeye mwenyewe ni mchezaji kama historia yake tupata fursa kuweza kusikia. Na kubwa zaidi ambalo nampongeza katika Simba, yeye mwenyewe pia alishawahi kuwa mchezaji wa timu hiyo ya Simba. Jambo kubwa sana. Tumeona maisha yako yakitoka vyuoni kule Tabora na mkashindana kipindi hicho na kina Mwadui na nini, Simba wakakuona. Nataka nijue Dar es Salaam ulifika fikaje?
Dar es Salaam shekhe, nilifuatwa na mtu mmoja, Mungu amrehemu, anaitwa Jongo. Alikuwa anaendesha gari ya kampuni ya takwimu,
Aha.
hao watu ambao wanasimamia kufanya sensa na kulinda takwimu zetu za Tanzania.
Sawa sawa.
Yule alikuwa ametumwa na marehemu anaitwa Kirundu, ambaye alikuwa meya wa Dar es Salaam na ambaye vile vile alikuwa ndio mwenyekiti wa Simba Sports Club.
Sawa sawa.
Kaambia bwana, unatakiwa. Nikapewa mpango wangu pale, shilingi 60,000, wakati ule ni nyingi sana, labda ni milioni 60 za sasa labda. Mimi nikaogopa sana, nikasema no.
Ndio. Hizi shilingi 60 hizi.
Lakini nilifurahi kwa sababu kuna mechi tulicheza semifinal ya klabu bingwa hapa na Da Young Africans na timu ya Shycom.
Ndio.
Mpaka half time tunacheza na Yanga tulikuwa goli 1-1, nilifunga mimi bao hiyo moja nikicheza halfback 6.
Ndio.
Sasa kwa bahati mbaya Kitwana Manara alipokuwa anapiga kichwa na mimi na clear mpira nikampasua kichwa, akafunga bandage kichwa kizima, akarudi uwanjani.
Ndio. Okay. Ndio.
Defense yangu akaanza kuwa waoga, tukapigwa 4.
Walihofia ushampasua mtu tena.
Naye alikuwa anawatisha. Manara kucheza naye unataka uwe na roho ya paka.
Hiyo ndio ilikuwa mechi yako ya kwanza kucheza na Yanga au?
Ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza kucheza na Yanga.
Okay.
Lakini mechi ambayo wakati ule unajua serikali ilikuwa inasaidia sana hivi vilabu viwili. Yanga walikwenda Romania, Simba tulikwenda Poland.
Naam.
Kwa mara ya kwanza mechi ya Simba na Yanga inachezwa Nyamagana Stadium mwaka 74 Mwanza hiyo.
Mwanza hiyo.
Wakati sisi Yanga tushafunga bao moja mwaka 73 na kuna ugomvi pale Simba, hakuna kiongozi, kiongozi wetu marehemu Arthur Mambeta, na funguo iko polisi Msimbazi.
Ndio, ndio, ndio.
Baki ilikuwa vurugu kubwa
Vurugu kubwa hiyo mpaka funguo polisi Msimbazi.
mpaka dakika ya 97 Simba tunaongoza bao moja. Yanga wakasawazisha dakika ya 98, dakika ya 88
Ndio. Ya 88.
wakaongeza la pili dakika ya 89.
Oh, oh.
Tukapigwa bwana 2-1. Tulirudi kila mchezaji Kwa usafiri wake. Bahati mimi, marehemu ile Mwaijibe, Hassan Mlapakola na marehemu Hassan Mambeta tulikuwa tunafanya kazi East African Airways.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sisi tulirudi kwa ndege bwana. Wengine walirudi kwa treni basi, wengine kwa treni, lakini tulipoteana.
Na mtazamaji wa kipindi Aushi cha Zumari, huyu ndiye Alhaji Ismail Aden Rage, na hiyo ni historia yake. Ni just bashraf tu utangulizi ambao ameweza kutupatia katika wasaa huu. Na sasa twende tuzame kindakindaki katika kumjua Ismail Aden Rage ni nani haswa. Tumeona elimu yako, lakini kwa uchache tumeona namna ambavyo ulivyoshiriki katika masuala ya mpira. Sina shaka historia yako inashabihiana kama sio ilianza pia na ajira katika sehemu mbalimbali.
Ni kweli.
Umemaliza masomo pamoja na michezo uliokuwa ukishiriki. Ajira yako ya kwanza ilikuwa ni ipi?
Wakati ule sifa kubwa ya Simba na Yanga, wachezaji wote ukifika unapewa ajira.
Aha.
Wachezaji wengi wa Yanga walikuwa Kago.
Sasa.
Nakumbuka Khalid Abedi na Khalid na Haidari captain walikuwa Natex.
Okay.
Mimi nilipata barua tatu kwa siku moja za ajira. Elimu Supply alikuwa meneja mkuu anaitwa Abebe pale. Simba sana, Mungu amrehemu.
Amin.
Nikaenda asubuhi, sikupapenda, ilikuwa IPS building pale. Mchana nikaenda Natex, walikuwa wako mtaa wa Jamhuri pale.
No.
Sorry, Nkrumah Street. Sikupapenda. Siku ya pili yake nikaenda East African Airways. Nikamwambia bwana, hii barua ambayo unatakiwa tangu jana uripoti. Nikamwambia jamani, ndio nimeingia na train sasa hivi kutoka Tabora.
Ndio.
Kwa hiyo nikamwambia basi utaanza kazi leo leo. Nimkuta marehemu Mzee Selemani ndio afisa mwajiri mkuu Simba wa kutupa
Naam. Simba kindaki ndaki huyo.
kindakindaki. Na East African Airways wakati ule ndio ilikuwa shirika kubwa katika Afrika nzima.
Naam.
Hakuna shirika lingine. Tulikuwa tuna compete hapa Dar es Salaam, kulikuwa na Air France lakini tulikuwa tunawashinda. Kulikuwa na Scandinavian Airline ambayo ilikuwa inahodhiwa na nchi za Scandinavia.
Naam.
Kulikuwa na, siku hizi ndio inaitwa BA, zamani ilikuwa inaitwa BOAC, British Overseas Airways Corporation.
Ndio.
Kulikuwa na Alitalia, kulikuwa na Lufthansa, kulikuwa na Pakistan Airline, kulikuwa na Air India, kulikuwa na Singapore Airline, kulikuwa na Japan Airline. Lakini East African Airways tulikuwa na ndege moja inaitwa Super VC10 kwa kwenda Uingereza huko na Ulaya, inashinda.
Ilikuwa hatari sana.
Tulikuwa na Pan Africa, Pan Airline vile vile ya Wamarekani, ya serikali ya Marekani. Yenyewe ilikuwa ikitoka Dar es Salaam inapita Nairobi, inapita Accra, New York. Kwa hiyo ilikuwa raha sana kufanya kazi katika shirika la ndege, ingawa nilipata tabu, na ndio maana sikutaka kucheza muda mrefu Simba. Ilikuwa kila nikisafiri na Simba au nikienda kambini nakatwa mshahara.
Okay.
Kwa hiyo wakati ule waziri wetu wa michezo Mzee Sarakikya, wallahi sijawahi kuona waziri anayejua michezo na anapenda michezo kama Sarakikya.
Ndio.
Tunafanya mazoezi naye anakuja anafanya mazoezi yake ya kukimbia na ya viungo. Na serikali ilikuwa inatuweka Kunduchi Beach Hotel. Hoteli kubwa siku zile za baharini ni Kunduchi Beach na Bahari Beach. Kwa hiyo Simba tulikuwa tunakaa Kunduchi Beach. Kwa hiyo tulikuwa tuko vizuri sana na serikali ilikuwa inatusaidia, na ndio maana mpaka leo tuliweka rekodi mwaka 1974 kuingia semifinal ya klabu bingwa na Mehalla Kubra Cairo.
Ndio. Okay.
Na tulifanywa vurugu ile mechi. Kama kungekuwa hakuna askari wa Senegal labda tungeumia sana. Lakini wakati ule ndio vita vya Suez Canal pale vya mwaka 73, ikabidi United Nations waweke askari wa Senegal. Sasa walikuweko mpirani, nikajua kweli damu chungu sana. Wa Senegal walipoona tunavamiwa, wakaingia wale askari wanaume wale, wakatuzingira.
Ndio.
Kwa hiyo wa Misri wakaacha vurugu yao. Na chanzo chake kilitokea marehemu Mambo sasa alikuwa ni mmoja wa magolikipa wazuri.
Okay.
Sasa kila akidaka ana taulo yake kwenye goli anajifuta. Ikajenga hisia kwa Waarabu wale kwamba kuna namna kwenye ile taulo ile, maana ile taulo inazuia goli.
Kuna namna kwenye ile taulo.
Wakati sisi tushawapiga daa bao moja, tunatakiwa tutoe draw pale au tuwafunge.
Ndio.
Okay.
Basi meneja mkuu pale kulikuwa na kiwanda cha nguo pale Meyala Kubra, ndio kaingia mwenyewe, kaenda akachukua ile taulo. Sasa tulikuwa na kaka yetu mmoja mchezaji mwenzangu anaitwa Emmanuel, akamkata ngwala bwana uwanjani mle.
Uwanjani.
No, tajiri unamkata ngwala. Ndio hapo alipokasirika hapo, wakatufanyia fujo bwana. Kwa hiyo baadaye wakapata goli moja, ikawa tuko draw, wakatutoa kwa penalty.
Okay.
Tuna bahati sana Simba kwa kutolewa kwa penalty.
Kwa penalty.
Tumetolewa Afrika Kusini na juzi tumetolewa Morocco kule kwa penalty tu basi.
Okay.
Hata Yanga maskini ya Mungu tena wao ya kwao walizidiwa ujanja na Asante Kotoko Addis Ababa, baada ya penalty kuwa draw muda mrefu ikarushwa coin. Sasa kabla haijafika chini wale wa Asante Kotoko wakaidaka wakashangilia. Kwa hiyo refa akawapa ushindi.
Akawapa ushindi. Hii kubwa sana. Baada ya kutoka East African Airways, wapi tena ulifanya kazi?
Wallahi bahati mbaya sikuwa na nia kutoka East African Airways, ilivunjika.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo nikapata bahati baada ya community kuvunjika, nikaenda Capital Development Authority ambayo ilikuwa chini ya ofisi ya Rais Dodoma.
Aha, Dodoma hiyo.
Lakini kabla ya kwenda kule nilikuwa natakiwa kwenda National Service mwaka 74. Nikakwepa.
Jeshini huko.
Kwa hiyo nikaletewa taarifa, bwana unatafuta uende kambini wewe. Kwa hiyo ikabidi 77 niende Makutopora JKT.
Naam. Okay. 77 hivi inashabihiana na matukio fulani makubwa katika nchi, sina shaka.
Ni kweli kabisa.
Ndio.
Na operation maana mnapokwenda JKT kuna jina linapewa la operation. Kwa hiyo operation yetu sisi ilikuwa inaitwa Chama Kimoja. Ndio wakati TANU na Afro Shirazi zinaungana inazaliwa CCM.
Aha.
Kwa hiyo na mimi nilishiriki pale Dodoma kama askari wa Jeshi la Kujenga Taifa Makutopora, na tulikuwa na jukumu letu maalum pale uwanjani.
Okay.
Kwa hiyo na nikawa mwanzilishi, kadi yangu ya CCM nikaipata mwaka 1977.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo nilifurahi sana, lakini sio hiyo tu peke yake.
Kabla hujasema sio hiyo peke yake, kwanza nikupe hongera kwa kuwa miongoni mwa waanzilishi wa Chama cha Mapinduzi.
Asante. Kabisa, wallahi raha sana ya akhi. Chama imara hicho.
Naam, hongera sana.
Makutopora tulikuwa na timu ya mpira na tulikuwa na mkuu wa majeshi pale kambini kwetu pale, Mungu amrehemu Brigedia Mwakanjuka.
Amin.
Baadaye alikuja kuwa mbunge na waziri kule Zanzibar mpaka mauti ilipomchukua.
Ndio.
Yule alikuwa anapenda michezo. Kwa hiyo tulikuwa na timu nzuri sana pale jeshini Makutopora, na kwa hiyo tulichukua ubingwa wa Makutopora.
Makutopora hiyo.
Hatukuishia hapo, nilichaguliwa kwenye timu ya jeshi combine ya Tanzania. Tulicheza na majeshi ya Eastern Central Africa, tukachukua ubingwa vile vile.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa wachezaji wengi tunatoka Makutopora. Kwa hiyo kwa kweli tulifaidika sana wakati ule nipo. Lakini baada ya kutoka tena pale sikuwa na hamu tena kucheza mpira, kwa sababu tena nilipata majukumu makubwa CDA.
Kwa nini bwana?
Kufika pale ikawa idara ya uhasibu CDA pale.
CDA.
Kuna wakati nilikuwa paymaster, nashughulikia mishahara ya watumishi wote, na baadaye nikawa finance officer kushughulikia miradi ya kigeni yote. Nimefanya na mama mmoja ambaye kwa Benki Kuu, Bi Hawa Sanare, alikuwa manager company matters pale, director wake alikuwa Ikia, na Bob Makani alikuwa deputy governor, na Mzee Nyirabu alikuwa ndio governor.
Hawa Sanare. Naam.
Kwa hiyo ilikuwa wakati ule lazima kila baada ya siku 3 au 4 nasafiri kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo Sir George Kahama akasema haiwezekani kila siku huyu mtu anakaa anaenda anarudi, na kuna nafasi pale anatakiwa aweko mkubwa wa ofisi ya Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nikarudishwa tena Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Sikukaa hata mwaka mmoja Dodoma. Nikarudi kuwa mkuu wa ofisi ya CDA Dar es Salaam.
Ulipokeaje mabadiliko hayo?
Nilifurahi kwa sababu yalikuwa yananipunguzia safari, kwa sababu kuna kituko kilitokea Wakati fulani nikashukuru na Mwenyezi Mungu, lakini wakati huo nimeshahamia Dar es Salaam.
Ndio. Kituko gani hicho?
Marehemu Sokoine ndio alikuwa waziri mkuu. Walikuja watu wa United Nations, UNDP. Mzee George Kahama akaniagiza nikodi ndege ambayo naikumbuka na namba yake 5 Hotel Tango Alpha Lima, na captain wake alikuwa anaitwa Captain Temba.
Naam. Okay, kwa faida mtazamaji tukumbushe mzee George Kahama alikuwa nani kipindi hicho?
Alikuwa Director General wangu Capital Development, alikuwa bosi wangu, na baadaye akaja akawa waziri wangu pia.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo tulipokwenda na ile ndege ikatusubiri, tumeingia tumefanya mkutano ofisi ya waziri mkuu, tunarudi Dar es Salaam na mikataba ambayo imeshasainiwa na serikali natakiwa niipeleke Benki Kuu kwa ajili ya kuidhinishwa. Tumekaa kwenye runway, ndege inataka kuruka, ikaitwa ile ndege kwenye parking bay isiruke.
Ndio.
Ilipoitwa mimi nikaambiwa nishuke. Niliposhuka bosi wangu Sir George Kahama anambia, samahani Rage, na kazi nataka kufanya na wewe, itabidi ubaki. Kuna binti wa RDD wa siku hizo ndo rasi siku hizi, anatakiwa kesho kwenye interview ubalozi wa Uingereza ili apate visa yake kwenda kusoma Ulaya.
Ndio. Ndio.
Akasema hakuna matatizo bosi. Mimi nikashuka,
Kashuka kwenye tukio ambalo pia si la kawaida.
si la kawaida. Lakini sasa nitakueleza faida ya mimi kushushwa.
Ndio.
Nikaenda zangu Dodoma hoteli saa 5 usiku, nimeona amekuja mkurugenzi wa utawala Cecil Maruma, anaambia twende, unaitwa na bosi saa hizi. Basi kaoga, kavaa kaunda suti yangu, kachukua notebook na kalamu, kwa sababu namjua mzee Kahama huwa halali mapema, yeye ni kazi saa zote.
Ndio.
Kufika akaniambia, mwanangu, najua unapenda chai, kunywa chai kwanza. Akasema mimi kama cheo nimepandishwa miezi 3 tu iliyopita, au nashushwa cheo? Anaambia ndege niliyokushusha imetangazwa kwenye taarifa ya habari hapa, imeanguka Mvumero na watu wote waliokuwa mle ndani wamefariki.
Kunywa chai kwanza. Oh, oh.
Wallahi, kisa hicho siwezi kukisahau katika maisha yangu. Sasa marehemu mamangu anajua mimi ni mtu wa zile ndege. Wakati ule hamna usafiri wa uhakika kwenda Dodoma, barabara ilikuwa mbaya sana wakati ule, sio ya lami.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo CDA tulikuwa tunatumia sana ndege wakati ule, zile ndogo ndogo, ndege ndogo.
Ndege ambapo ni ndege ndogo hizi. Sawa sawa. Ase, hongera sana kutokana na hili. Tuna hamu ya kuyafahamu mengi. Kitendo cha kuwa katika majukumu yako hayo kikazi, sina shaka ulikuwa unapata nafasi ya kukutana na viongozi wa nchi hii. Tuanze na Mwalimu.
Mwalimu alikuwa ndio waziri wetu, kwa sababu Capital Development ilikuwa chini ya ofisi ya Rais. Kwa hiyo mzee Jamali wakati mwingine waziri wa fedha, tukipeleka bajeti yetu tunapata tabu kidogo. Kwa hiyo Sir George alikuwa na urafiki mkubwa na Mwalimu. Kwa hiyo alikuwa akituchukua maafisa wachache tunamsindikiza kwenda Msasani. Mtakaa na Mwalimu pale, mtakunywa chai, mtamweleza, ataitwa Jamali pale, atapewa maelekezo.
Ndio.
Aambia bwana, hii kuhamia Dodoma mimi ndio nataka. Kwa hiyo
Mwalimu yeye anasema kuhamia Dodoma ndio anataka. Miongoni mwa mazungumzo yenu mkiwa na Mwalimu Msasani pale.
kwa hiyo akamwambia usio unapenda kupunguza punguza hela hizi bwana, ukipunguza hela hizi mimi ndio waziri unanionea.
Naam. Kwenye budget tena maanisha.
Lakini sasa Jamali rafiki yake na yeye akamwambia sawa mkuu. Kwa hiyo tunapata bajeti yetu, na alikuweko kamishna mmoja mtu mzuri sana anaitwa Kejo, kamishna wa bajeti, alikuwa anaelewa sana haya mambo.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo tuliweza kufanya vizuri, na wakati ule, ili uelewe, Mwalimu alikuwa serious na maendeleo ya Dodoma.
Ndio.
Board members, kwa maana wakurugenzi wa bodi ya Capital Development, wote walikuwa mawaziri,
Aha.
mawaziri 10
Sawa sawa.
ndio walikuwa board members. Sio mtu wa kawaida, ni mawaziri ndio walikuwa board members wa Capital Development Authority. Kwa hiyo na sifa kubwa ya Sir George Kahama, Dodoma si tulikuta kama jangwa. Ile miti unaona mikubwa sasa hivi ile Alipanda mzee George Kahama kwa kumtumia bwana mmoja anaitwa Mtei, Mungu amrehemu, ambaye anajua mambo ya landscaping.
Amen.
Na wakati ule sisi tulikuwa hatutegemei sana hela ya serikali. Yule mzee Mungu alimjalia, alikuwa na uwezo mkubwa. Tulikuwa tunaweza kupata hela kutoka Italy kupitia Banco di Sicilia. Tulikuwa tunapata hela kupitia benki ya Waarabu ya Sudan ilikuwa iko pale inaitwa Badea. Tulikuwa tunapata pesa kutoka Kuwait Fund. Tulikuwa tunapata pesa kutoka UNDP. Tulikuwa tunapata pesa kutoka Canberra, Australia, kwenye Capital Development Authority ya huko.
Ndio.
Kwa hiyo utakuta hata washauri wake Sir George Kahama walikuwa wanalipwa na UNDP, wanatoka nje. Kwa hiyo kwa haya mafanikio makubwa yaliyopatikana Dodoma, kwa kweli Mwalimu angekuwa yuko hai leo, kama kuna mtu angefurahi sana ni yeye, hata Sir George Kahama pamoja na marehemu Sita.
Okay.
Hawa watu wote walikuwa very serious na kuhamisha makao makuu kwenda Dodoma.
Asante sana kwa historia hiyo. Na mtazamaji wa kipindi Aushi cha Zumari ni Alhaji Ismail Aden Rage huyu, tukiendelea kuzungumza naye kwa kina hapa. Kwa wale ambao walikuwa wanajua Alhaji hapa yeye ni kwenye mpira tu, leo tufahamu hayo ambayo ameweza kutuambia hapa katika historia yake kwamba amefungamana nayo na si kwenye mpira pekee. Tunakwenda mapumziko mafupi. Mara baada ya mapumziko hayo tutamwangalia sasa Alhaji Ismail Aden Rage kama mwanatasnia, kama mdau katika tasnia ya habari, lakini pia vile vile kama mwanasiasa, hasa katika nafasi yake ya ubunge pale Tabora mjini. Ilikuwaje kwa hakika? Basi tupate mapumziko mafupi, mara baada ya hapo tutarejea.
Yetu Tanzania twaitakia heri. Salamu nyingi twawarushia vijana wote na wana.
Hakika yalikuwa ni mapumziko murwa yanayotupa nafasi ya kuendelea na kipindi hiki cha Zumari. Ni Samora Avenue hapa Dar es Salaam, karibu kabisa na jengo la Ikulu mjini. Kwa maana hiyo katika jiji hili la Dar es Salaam ndipo palipo na makazi ya Alhaji Ismail Aden Rage ambaye tuko naye katika Zumari juma hili. Naam, Alhaji, tumezungumza mengi kwa hakika katika nafasi yako ya kulitumikia taifa letu kwa ujumla. Tutoke kidogo, wewe ni mdau mkubwa wa tasnia ya habari mpaka kufikia hatua ya kuanzisha chombo cha habari pale Tabora mjini, Voice of Tabora. Bila shaka ilikuwa hivyo. Nini kilikusukuma kuwa mdau wa habari?
Wakati ule Tabora ilikuwa hakuna magazeti yanayofika kwa wakati, TBC haisikiki vizuri na hakuna redio yoyote. Kwa hiyo niliamua kuanzisha redio pale mwaka 2003.
Ndio.
Na bahati mbaya hapa katikati matangazo mengi yalitolewa kwenye redio, sio redio yangu peke yangu, watu wengi.
Ndio.
Kwa hiyo yuko bwana mmoja anaitwa Mwamposa akaipenda redio yangu. Kwa hiyo mwaka huu mapema tulikubaliana, akanipa fedha yangu nayoitaka,
Okay. Kwa hiyo uko vizuri hapo.
alhamdulillah. Lakini kwa kuwa napenda kama ulivyosema mambo ya habari, tayari nishapata kibali cha BRELA cha kufungua redio ingine ambayo nimesha na kusajili, inaitwa Rage FM.
Okay. Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu akitujalia wakati wote itaunguruma pale Tabora. Mimi kwangu Tabora, Sheikh, na ndio maana napenda kusaidia mambo ya Tabora pale.
Tabora. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwenye na zamani nilikuwa na gazeti la michezo hapa Dar es Salaam, ilikuwa inaitwa Nyota Sport,
Lilikuwa maarufu nalo.
maarufu, na lenyewe akatokea tajiri, nikamwachia.
Okay.
Hivi vitu sitaki kufanya peke yako.
Inapokuja fursa unaiachia.
Inapokuja fursa hasa ya fulus, using'ang'anie kitu.
Sawa sawa kabisa. Tunamuona Ismail Aden Rage akiingia katika ulingo wa siasa. Pengine labda tueleze historia yako katika siasa.
Siasa, namkumbuka sana marehemu anaitwa Azan Al-Jabri.
Yeye alikuwa kiongozi wetu wa Tano Youth League pale Tabora. Huyo amefariki akiwa mkuu wa mkoa
Wow.
wa Tanga, na kabla hapo alikuwa katibu mkuu wa vijana Tanzania nzima.
Ndio.
Ni mtu mmoja ambaye amekulia kwenye siasa. Wakati wa Azimio la Arusha, sisi niko form 1 au form 2 nadhani, tuliunga Azimio kwa kwenda kuanzisha kijiji cha ujamaa wilaya moja inaitwa Kaliwa, na hicho kijiji kinaitwa Igagala. Kwa hiyo tulienda tukakaa pale wiki nzima, wanafunzi wa Tano Youth League kutoka kwenye shule za sekondari Tabora. Kwa hiyo CCM kwa kupitia vijana wake wa TANU, kwa maana Tano Youth League, sio mara yao ya kwanza sasa hivi kulea vijana wao kwenye utaratibu huo mzuri. Kwa hiyo tulikwenda pale kuanzisha kijiji cha ujamaa, tukafanya kazi na vijana wenzetu pale.
Okay.
Lakini baadaye mtu aliyenishawishi niingie kwenye ubunge alikuwa ni mwenyekiti wa vijana wakati ule mwaka 2000, anaitwa Nchimbi, balozi wetu Egypt sasa hivi.
Sawa sawa.
Nchimbi nilisafiri naye kwa ndege kutoka Tabora. Mimi kata yangu pale Gongoni. Sasa ilikuwa sherehe ya kitaifa ya kuzaliwa kwa ile sherehe ya tarehe 2 ile mwezi wa tarehe 5 mwezi wa pili ya kuzaliwa kwa CCM.
Mwezi wa pili kuzaliwa kwa CCM ya.
Kata zilikuwa zinashindana. Kwa hiyo mimi kata yangu niliwanunulia wakati ule ni aghalabu kupata t-shirt. Nilinunua kutoka South Africa na kofia. Kwa hiyo walipendeza sana, zimeandikwa CCM. Kwa hiyo Nchimbi akaniambia, wewe kama unaweza kufanya mambo haya, unaogopa nini kuingia kwenye siasa?
Ndio.
Nikamwambia mimi niko kwenye michezo bwana. Akamwambia hapana, michezo na siasa ni vitu pamoja. Na kweli niliingia kwenye kura za maoni nikashinda kwa kishindo. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza wakati ule, nilipata kura karibuni 1980, mtu wa pili alipata 170, na wengine walikuwa wanapata 0, wengine 8, 6. Basi lakini haikuwa bahati yangu. Kwenye CCM kuna kitu ambacho mimi nakiheshimu na naamini.
Kitu gani hicho bwana unachokiheshimu?
Unaweza ukashinda kura za maoni, lakini haikumaanishi kwamba unaweza ukachaguliwa kugombea. Kwa hiyo lazima uheshimu hilo.
Okay.
Kwa hiyo aliyepitishwa pale ni marehemu Mgombela, profesa kutoka chuo kikuu. Chama changu kikaniomba, kikaniambia, bwana, sisi huna kosa lolote wala nini, tunamtaka huyu kwa sababu yuko chuo kikuu, kule wako wapinzani wengi. Kwa hiyo nikakubali na nikarudi kumpigania mpaka tukashinda.
Naam.
Huo ndio utaratibu wake kwenye chama.
Naam. Na unaamini katika hilo kama ulivyosema.
Basi ilipotokea nafasi ya mwenyekiti wa wazazi, uchaguzi wake, nikaomba mwenyekiti wa wazazi mkoa. Kwa hiyo nikashinda pia kwa kishindo.
Kuwa mwenyekiti wa wazazi mkoa wa Tabora.
Nilikuwa mwenyekiti wa wazazi mkoa, nilipata kura 888. Kama kawaida yangu, mtu wa pili anapata 17.
Ndio.
Huo ndio utaratibu wangu.
Ndio.
Nikawa mwenyekiti wa mkoa ambayo raha yake unakuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa. Umeelewa bwana?
Ndio.
Kwa hiyo vile vile nikaja nikawa tena mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Nimekuwa mjumbe wa mkutano mkuu mimi kwa miaka 20 sasa.
Oh, hongera sana. Hongera sana.
Unasikia bwana? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea.
Sawa sawa.
Baadaye nikaja kugombea tena, nafikiri ilikuwa 2010. Nikagombea ubunge kama kawaida, nikaongoza tena.
Naam.
Safari hii chama changu kiliniheshimu, kikanipa nafasi,
Ukawa mbunge wa jimbo la Tabora mjini.
nikawa mbunge wa jimbo la Tabora.
Ndio.
Naingia shida kubwa ya kwanza nakutana nayo Tabora, ambayo ilionisababisha mimi kuingia kwenye ubunge ni shida ya maji. Mahitaji ya maji wakati ule ilikuwa ni lita milioni 18 kwa siku. TUWASA uwezo wao wanatoa milioni 6.
Okay.
Kwa hiyo maji mengi tulikuwa tunapata tunaita mzenga mzenga, sijui kama unaelewa mzenga mzenga.
Ndo nini hiyo mzenga mzenga bwana?
Tukisema mzenga mzenga ni maji ambayo yanawekwa kwenye debe, hakuna ndoo hizi za plastiki wakati huo, moja huku na moja huku wanabeba, wanaita mzenga mzenga, ndio maji yale tulikuwa tunanunua hayo, ndio yalikuwa mengi.
Ndio. Tulikuwa na madebe. Aha. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo bahati nzuri, waziri wa kwanza aliyeteuliwa mwaka ule katika utawala wa Kikwete alikuwa Profesa Mwandosya, Mark Mwandosya.
Mark Mwandosya, Professor Mark Mwandosya.
Akaja Tabora bwana, ziara yake ya kwanza siwezi kusahau, ilikuwa tarehe 17 Januari, baada ya kumaliza tu kikao cha bunge.
Naam.
Safari yake ya kwanza akaja Tabora. Akaniambia, Rage, umenisumbua sana, nataka nije Tabora nikusaidie. Kweli akaja, na mimi nilikaa vizuri na viongozi wangu pale, wakanieleza tu hasa matatizo, na mimi ukinieleza matatizo ninavyoyasimamia na kuyaelewa, mpaka wakawa wananitania watu wa TUWASA wananiita injinia wa maji, na mimi maana naeleza kama wao.
Mm. Eh, ndio.
Pale tuliona tatizo, kuna pampu wanaita in pump ambayo unaweka chini ya bwawa lile, na outer pump ambayo zina suck, zinavuta maji.
Mm. Mm-hmm.
Zile zote hasa ya huku nje kila mara inaharibika. Kwa hiyo ikiharibika mpaka ipelekwe Mwanza kutengenezwa, ikirudi Tabora wiki moja au mbili hakuna maji kutoka TUWASA.
Hakuna maji.
Sasa akauliza Profesa Mark Mwandosya, tatizo liko wapi? Akasema sisi tukipata hizi pampu mbili zitatusaidia. Sasa basi tayari hela tunazo.
Okay.
Mkurugenzi wa TUWASA agiza, zikaagizwa bwana, tukazipata na maji yakaongezeka kidogo, sio sana, kwa sababu sasa tulikuwa na pampu mbili mpya na pampu moja ya akiba, ikiharibika hii unabadilisha.
Okay. Ndio. Mm-hmm. Okay. Kwa hiyo kukawa na ahueni ya tatizo la maji pale.
Lakini mbunge aliyeondoka alikuwa ameweka utaratibu mzuri, Mungu amrehemu, Juma Kaboyonga, akanikabidhi notes za wakati wa utawala wake.
Amin. Mm-hmm.
Alikuwa ameongea tayari na ubalozi wa Norway kutusaidia dola milioni 6.5 kwa ajili ya kubadilisha mabomba ya maji pale Tabora mjini.
Ndio.
Makirako ilikuwa ni tatizo. Maana ile bwawa lilijengwa mwaka 1958 na kisheria baada ya miaka 50 bwawa linatakiwa lifanyiwe matengenezo ya hali ya juu sana, pamoja na kubadilisha mabomba.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa kipindi cha Zumari ni Alhaji Ismail Aden Rage huyu, tukiendelea kuzungumza naye mengi, na hiyo ni katika nafasi yake ya siasa. Najua shauku yako ni kukurudisha tena kwenye upande wa mpira. Baki hapo hapo, tutafika huko. Naam, hukuishia hapo, uliishia wapi bwana? Japo kwa uchache.
Tulikuwa na sherehe ya kina mama kitaifa ilifanyika Tabora.
Ndio.
Mgeni rasmi Jakaya Kikwete Mrisho.
Naam, kipindi hicho yeye ndo alikuwa rais wa nchi.
Akaniambia, Rage, niambie tatizo kubwa unaliona hapa wewe, tukusaidia na wananchi wako watafurahi ni nini? Kama rais, umeshaongea mara nyingi, utatusaidia kwenye maji. Ni kuvuta maji kutoka Lake Victoria. Mwanaume akanyanyuka bwana mbele ya hadhara ya watu, akaambia tatizo la Tabora ni kuleta maji kutoka Lake Victoria, ndio tutakuwa tumemaliza.
Ndio.
Basi haikuchukua muda bwana, Profesa Jumanne Maghembe kama waziri wa maji na mimi kama mbunge wa Tabora na Mheshimiwa Rais tukaenda India tukapata dola milioni 356 kwa ajili ya maji ya kuvuta kutoka Ziwa Victoria.
Naam. Okay. Ziwa Victoria.
Kwa hilo siwezi kumsahau rais wangu wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete kwa kuhakikisha hizo hela tumepata.
Awamu ya nne. Okay.
Na
Asante sana. Haya, tumeiona awamu hiyo hakika ukiwa mbunge hapo, lakini tukibaki hapo hapo kwenye nafasi yako hiyo ya ubunge, ni tukio gani liliwahi kukutokea katika nafasi yako ya ubunge?
kulikuwa na mradi wa World Bank kuboresha miji. Sasa Waziri Mkuu Pinda, naibu waziri alikuwa Mwanri
Naam. Agrey.
Aggrey. Sasa mimi nilikuwa niko kwenye kamati ya PSC na wakati mwingine naingia kwenye kamati ya budget.
Naam.
Nikaona pale kuna miji mingine inawekwa sio maarufu kama Tabora. Tabora hatumo.
Kasema kwa nini? Why not Tabora?
Kwa kweli nilikuwa na nyumbani kwa waziri mkuu, nilikuwa namtania yeye, ameoa Tabora, dada yetu mtaa wa ng'ambo pale.
Naam.
Ngambia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, usiponisaidia nitakuwa mmoja wa watu ambao wanavunja ndoa yako. Maana mkeo ni dada yangu mimi kutoka Tabora.
Ndio, ndio. Kwa heshima bwana Alhaji, ngoja niweke mimi bwana. Kabisa kabisa Alhaji.
Haya, shukrani.
Ndio, kipindi hicho waziri mkuu ni Mizengo Peter Pinda.
Pinda
Sawa sawa.
akamwita Mwanri usiku ule, akaambia toa wilaya fulani weka Tabora.
Ndio, ndio.
Kweli Tabora ni maarufu.
Ndio.
Ndipo chemchemi ya uhuru ilipotokea na viongozi wakubwa wote ndio walikotoka pale.
Hakika.
Kwa hiyo kabisa kabisa tukapata kibali cha World Bank, wakajenga barabara.
Kuna historia ya kura tatu na mengineyo mengi pale.
Sasa hivi wanaita Toronto, barabara za lami Tabora tupu.
Okay.
Huo ni mradi wa World Bank. Na sio hivyo tu, tukapata pesa pia kwa ajili ya stendi ya kisasa pamoja na soko ya kisasa.
Sawa sawa.
Bahati mbaya tu baada ya mimi kuondoka haikutumika nguvu tena kufuatilia, ila nashukuru nimeambiwa sasa hivi wamefuatilia, kuna uwezekano tukaanza kujenga soko la kisasa na stendi ya kisasa.
Okay. Alhaji ndio.
Lakini kubwa la mwisho pia nilifurahia, uwanja wa Tabora ulikuwa na matope, Tabora wa ndege.
Uwanja wa ndege, okay.
Kwa hiyo ndege mara nyingi zilikuwa hazitui ikinyesha mvua, masika tulikuwa tunapata tabu sana. Namshukuru sana Mwakyembe, waziri wa ujenzi, aliweka pesa tukajengewa barabara, uwanja wa lami safi kabisa pale,
Ndege zinatua mpaka sasa.
zinatua. Na Director General aliyekuwa wa aviation marehemu Selemani, ambaye bahati nzuri aliwahi kuwa katibu mkuu wa Simba, kwa hiyo akatumia usimba wake ule akaniwekea taa. Sasa ule uwanja hata usiku ndege zinatua.
Zinatua pale.
Na kubwa kuliko yote, tulishapata hela kutoka European Union.
Ndio.
Hivi sasa ukitoa Tabora utaona kuna mabadiliko makubwa, wanajenga a new terminal.
Naam.
Tulipata kama dola milioni 26.
Okay.
Kwa hiyo mimi nashukuru, wakati naondoka ubunge wangu Tabora, nimeweka vitu vingi vya neema.
Naam. Okay. Tuambie sasa kwenye upande wa kandanda huku. Ilikuwaje ukaipenda Simba?
Simba bwana, siku hiyo tuliocheza ya timu yangu ya shule ya Shaikom ya chuo na Yanga, baada ya mpira kwisha, watu wa Yanga watakunipiga,
Kwa nini?
si nimemuumiza Kitwana Manara superstar wao.
Kitwana ile nakumbuka. Naam, naam.
Kwa hiyo watu wa Simba ndio
Walikufanya uipende zaidi Simba.
walinilinda.
Okay.
Na siku hiyo mimi viatu vya sukuru alinipa nani, Michael Sentala, mchezaji center forward wa Simba wakati ule.
Wa Simba wewe, ndio.
Kwa hiyo kulikuwa na mtu mmoja muuza madafu, ndio mbabe mkubwa alikuwa Dar es Salaam, Mungu amrehemu, jina lake limenitoka kidogo, ndio alikuja na alikuwa mchezaji mwingine wa Cosmo, Mohamed Msomali, wakanishika, hakuna aliyenisogelea.
Ndio. Naam. Okay.
Lakini tuache na hilo, mimi nilikuwa napenda tangu nikiwa mdogo, nilikuwa naipenda Simba.
Naam. Simba.
Na licha baada ya kuwa mchezaji, historia nyingine ambayo mimi na Said Bakhresa hatujawahi kugombea Simba kuchaguliwa wakati ule mwaka 82.
La.
Said Bakhresa yuko kwenye kazi yake na mimi niko kazini kwangu,
Aha. Naye ni Simba kindakindaki huyo eh?
tena mwanachama hasa.
Aha.
Baadaye naona nafatwa na Mungu amrehemu mchezaji mwenzangu alikuwa Hamisi Askari, ambaye una habari? Nikamwambia sina. Kwenye mkutano wa klabu leo viongozi waliokuwepo wote wamefukuzwa, wewe umechaguliwa kuwa katibu na Said Bakhresa amechaguliwa kuwa mweka hazina. Akasema mimi sijaomba, sasa shauri yako, lakini ndio umeshachaguliwa.
Shachaguliwa hivyo.
Lakini nikajua ni kwa sababu wakati ule mimi wala sio kiongozi, nilikuwa na mchango wangu kwenye viongozi.
Naam.
Na sababu kubwa ilikuwa tuna wachezaji wetu 9 wamekatwa na fati kwenye usajili wa ligi.
Naam.
Utachezaje na wachezaji wa 9? Wakati hao kulikuwa na mchezaji mmoja mimi nampenda sana, Mtemi Ramadhani, Zamani Mogela, wote wamekatwa wasicheze ligi.
Naam.
Ikabidi nikate rufaa kwa Profesa Machunga, waziri wa utamaduni na michezo. Baada ya kuchaguliwa, nipanda ndege asubuhi kaenda Dodoma, nikawasilisha. Ilikuwa kwenye kikao cha bunge. Mwanaume yule naye akatoa maelekezo, ambia sasa tuko kuendeleza mpira hapa bana, hatuko kukomoana hapa.
Ehe.
Hawa kama waziri mwenye dhamana ya michezo, na ruhusu wachezaji wote hawa wacheze Simba.
Ndio. Wacheze Simba.
Kwa hiyo nikapata heshima kubwa sana kwenye klabu yangu.
Asante sana kwa heshima hiyo ya Simba. Bado umekuwa mtu muhimu sana katika muhimili wa soka hapa nchini, na kwa hakika bado mchango wako una thamani kubwa sana ndani ya klabu ya Simba, na umekuwa na vishindo sana katika timu yako ya Simba. Miongoni mwa vishindo hivyo nakumbuka katika usajili wa mchezaji mmoja wa mpira ya miguu kutoka nje, akasajiliwa katika timu ya watani wako wa jadi Yanga.
Mwetite
Umejuaje bwana? Anakuja huko Mbuyu Twite, mchezaji wa Yanga, katika jezi yake nyuma imeandikwa Rage.
Rage.
Hii wewe ulipokeaje na pengine kulikuwa na nini ndani yako? Wewe mwana mpira, sina shaka ulikuwa unajua kilichopo hapa.
Kilichotokea, yule kijana kweli alisaini Simba na alipokea dola 45,000. Alafu Yanga pia wakamfuata kwa kutumia nguvu kubwa sana,
Michezo hii kumbe ipo eh?
na wenyewe wakamsajili. Sasa bahati nzuri kuna mwanasheria mmoja ambaye pia ni mwanachama wa Yanga, tulikuwa kamati moja wote, kamati ya haki na sheria za wachezaji.
Naam.
Akaletwa huyu mchezaji kwenye kamati yetu tuthibitishe kama amesajili mara mbili. Tukabaini kwenye kikao kwamba amesajili mara hizo.
Mara mbili.
Sasa kanuni inaeleza kwamba mchezaji akisaini vilabu viwili, kanuni za FIFA, kwa sababu yeye anatoka Rwanda, ilikuwa anatakiwa afungiwe miaka 2. Mwenyekiti na mimi na yeye tukakaa tujadiliane. Nikasema kwa nini tusiapply kitu kinaitwa fair play kwenye FIFA?
Ndio.
Hawa wanaume hawa kwenye kanuni zao wana kitu ambacho wana discourage sana mchezaji mzuri kumfungia fungia, hasa kwa sababu unajua wanaelewa vijana wanakuwa na tamaa.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo mnapewa option kabla hujaamua kumfungia. Kwa hiyo mimi nikawaambia, sikiliza, tumwite huyu mchezaji kwenye hichi kikao, tumuulize anataka kwenda klabu gani. Mbuyu Twite akaja kwenye kikao, tukamuuliza wewe unataka kuchezea timu gani? Akasema mimi nataka kuchezea Young Africans. Kaambia basi, salamu alaikum.
Naam, likaisha.
Ikaisha, akaondoka. Tumebaki kamati tuamue. Nikamwambia tufuate kanuni. Yanga kama wanamtaka, kwa sababu kisha kubali mchezaji kuchezea Yanga. Mimi kwa bahati ndio rais wa Simba, turudishieni dola zetu 45,000, mchukueni huyo mchezaji, kwa sababu hataki Simba, na mimi sitafaidika yoyote kama klabu ya Simba akifungiwa miaka 2 alafu dola 45,000 ipotee.
Ndio, ndio.
Nikaona ni upuuzi mtupu huo. Kwa hiyo nilifurahi, mwenyekiti akaniunga mkono, tukaweka condition asipewe kadi yake ya usajili mpaka tulipo hela yetu.
Naam. Aha.
Kwa hiyo hakucheza Yanga mpaka tulipolipwa pesa zetu, akaruhusiwa kucheza Yanga. Sasa niambie, nililipa kisasi cha namna gani?
Ulilipa kisasi cha namna gani bwana kwa watani wako wa jadi?
Niliwatafuta, nikawaweka kwenye laini, nikawapiga 5-0. Na Mbuyu Twite wao yupo ndani.
Nchi iliweza kutoa usafiri wa ndege kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa nje ya nchi. Tukumbushe alikuwa ni kiongozi gani wa nchi wakati huo?
Lakini ulikuwa ni msaada wa namna gani huu kwa nchi, hasa kupitia timu ambayo ulikuwa ukiisimamia, yaani Simba?
Simba ndio tulikuwa tunawakilisha nchi. Unajua, bahati nzuri Simba ndio wenye kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa kila wakati.
Ndio.
Na wakati ule kila mtu anajua, wala sio siri, Rais mstaafu Jakaya Kikwete Mrisho aidha ni mwanachama wa Yanga au mpenzi mkubwa wa Yanga, lakini ni mtu mmoja muungwana sana. Kwa hiyo nilipompelekea shida ya kwamba tunatakiwa kwenda Lubumbashi, tunataka usafiri wa ndege, wallahi alitupa ndege yake binafsi anayoitumia ya serikali.
Ndio.
Tukaondoka hapa, Wakongo wakashangaa, hii timu ya timu gani? Nikamwambia hii tuko mapatro, tuko makubwa wa Tanzania sisi.
Bakubwa ba Tanzania.
Kuona ndege ya rais imekuja pale
Naam.
ilisababisha na uwanja ujae sana siku hiyo.
Okay.
Hii timu gani inakuja na ndege ya rais? Lakini kwa hekima na upole na ungwana wa Mheshimiwa Jakaya Kikwete, na sio mara ya kwanza hiyo. Kuna wakati mwingine tulikuwa tunasafiri hatuna hela, akanipa dola 10,000 kwa ajili ya allowance ya wachezaji wangu.
Kweli ilikuwa heshima kubwa sana.
Sana
Nafasi hizi za faraja na rais wa nchi kuzisaidia timu kwenda kwenye mashindano makubwa kama haya yana nafasi gani katika kukuza soka la taifa?
linajenga sana morali.
Maana tumeliona hapa kwa Mheshimiwa Rais awamu ya 6 naye akifanya kwa Young Africa.
Rais awamu ya 6 amefanya mambo hayo kwa Young Africans, imeboost morali ya Yanga vibaya mno. Hata Simba bahati mbaya tu, na sio wao tu. Mimi nataka leo nikueleze leo, uweke kwenye record, timu zote hizi nne, Simba Sports Club, Young Africans, Azam Sports Club na Singida zinakwenda kufanya miujiza mikubwa sana mwaka huu kwenye mashindano ya klabu bingwa ya Afrika.
Ndio.
Hizi timu mbili zitafanya vizuri kwenye klabu bingwa ya Afrika, na hizi timu za Azam na Singida zitafanya vizuri kwenye kombe la shirikisho.
Nimeiweka kwenye rekodi hii.
Weka kwenye rekodi. Kwa sababu sasa hivi Simba wameshatupatia pointi 35. Yanga wametupatia pointi 11. Wale timu ya kule kusini kule kwa Mheshimiwa Majaliwa, ile timu yake wametupatia pointi 1.5.
Ndio.
Kwa hiyo tuna pointi karibuni 46.5 zinatuwezesha timu yetu mwaka kesho pia timu nne kuwakilisha Tanzania. Sasa mimi na imani hizi timu hizi zote nne kwa safari hii wataongeza mapointi ambayo tutakuwa na hakika wa kuwakilisha timu nne, ambayo ndio raha hiyo.
Okay. Sawa, kwa kumalizia, unakumbuka nini katika maadhimisho haya ya miaka 10 ya Azam Media, hasa kwa yenyewe kuwa mdhamini wa ligi kuu kwa ujumla?
Kwanza mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kuingia mkataba na Azam kwa ajili ya kuanzisha television ya Simba Sports Club ambayo ipo sasa hivi hewani, na vile vile kukubali na kushawishi vilabu vingine vikubali. Wakati ule Yanga walikuwa wamegoma mara ya kwanza, kuwashawishi wakubali Azam waoneshe Premier League yetu. Sheikh Mponda, ukitaka usitake, television ya Azam imefanya mabadiliko makubwa sana kwenye mpira wa Tanzania.
Ndio.
Leo moja ya sababu ya Simba kuwa timu ya 7 ya timu bora katika Afrika na ligi yetu ya Tanzania kuwa ya 5, wallahi kwa 80% au 90% imechangiwa na Azam. Kuweka timu kwenye television mmejenga na mmeweka ari kubwa. Mimi napata bahati ya kwenda mikoani mara nyingi, kila unapopita hata vijijini unakuta kuna Azam TV na watu wanajua kwamba kuna timu gani zinacheza na nini.
Naam.
Kwa hiyo Azam kwa miaka hii 10 mmefanya miujiza mikubwa sana katika kuendeleza mchezo wa mpira, lakini sio mpira wa miguu tu.
Okay.
Mimi sio shabiki wa sinema hizi za Kitanzania hizi, lakini Azam amenishawishi, nimekuwa shabiki sasa hivi.
Ndio.
Mimi sio shabiki wa ngumi, Sasa hivi Azam mmenilazimisha nami nimekuwa shabiki wa ngumi.
Ndio.
Kwa hiyo mna mambo mengi mazito mnayoyafanya ambayo, na kikubwa kuliko vyote ni quality bwana, ni ubora wa vipindi vyenu. Na unapokaa unaangalia, wallahi mke wangu shahidi, mimi nikishamaliza swala yangu ya Isha niko nyumbani tunaangalia TV.
Ndio. Sawa sawa.
Naona raha.
Basi mimi nakushukuru sana Alhaji.
Aya, asante sana.
Asante sana. Na mtazamaji wa kipindi Aushi cha Zumari ni Alhaji Ismail Aden Rage, na hiyo ni historia yake machache ambayo tumeweza kuyapata kutoka kwake siku hii ya leo. Nikushukuru kwa muda wako, lakini nyuma ya kamera nilikuwa naye Beneza William na mhariri wa kipindi hiki ni Emmanuel Zinga na dereva wetu ni Masud Mohammed, nami jina langu ni Jafari Mponda. Kila laheri. Kumbuka hii ni UTV, mito ni maisha yetu. Azam TV miaka 10 daima damdam.
Mwalimu Nyerere na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.